Katika darasa letu la leo. Basi hali ya yote, nipende tu tusimame tuweze kuomba. Basi nimkaribishe mwalimu wetu wa darasa. Karibu kwa ombi, mama yetu, karibu kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, umetulinda tangu asubuhi na kutuongoza kutufikisha mahali hapa. Jina lako litukuzwe. Tunakuja kujifunza neno lako la uzima kupitia miongozo ya Biblia. Tupatie Roho Mtakatifu atuongoze, tuelewe na tujiandae katika ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu, amina.
Amen. Basi kabla ya kuendelea tuweze kufahamiana, kukumbushana kila mtu jukumu lake. Niombe tu nimkaribishe katibu wetu aweze kuchukua taarifa zetu za darasa. Katibu, karibu kwa ajili ya taarifa.
Asante mwenyekiti. Shule ya Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Shule ya Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Nitakwenda jina kosi wetu tulioko hapa. Taanza Majaliwa Shukrani,
Nipo.
Juma Abel, Witness Charles, Shadrack Samuel,
Nipo.
Nipo.
Jacqueline Peter, Naomi Timothy,
Nipo.
Eliud Alphonse.
Nipo.
Kuna mtu mmoja mwanakosi wetu ambaye hayupo, jina lake ni Juma Abel. Aidha kuna mtu yoyote ana taarifa naye?
Asante katibu. Wana darasa, kama tulivyomsikia katibu wetu anatoa taarifa ya majina, kuna mwenzetu mmoja hayupo. Kuna mtu ana taarifa naye au anapata taarifa au amepewa taarifa na huyo mtu? Karibuni. Kuna mtu yoyote kati yetu? Asante. Karibu mwalimu.
Mimi nadhani hatuna taarifa mwenyekiti, na kwa sababu hiyo, kwa sababu mwanakikosi mwenzetu hajaonekana na kwa juma hili zima hatujamuona, mimi nilichokuwa na shauri, kama itawezekana, baada ya Sabato mchana itabidi tumtembelee kwake, tuende kuangalia sababu gani inayoonyesha hakuweza kufika katika Sabato hii na hata kushiriki nasi katika juma zima katika swala la uinjilisti.
Asante, wazo zuri, wazo zuri kwa mwanadarasa. Wanadarasa mnasemaje kwa wazo hilo?
Amina.
Asante, naona kuna wazo lingine kwa mjumbe, karibu.
Lakini mimi mwalimu nilikuwa naona ya kwamba kwa sababu Sabato mchana tuna mafundisho mengi ya Biblia ya kujidisha siku ya leo, nilikuwa naona tumwandae tutupe taarifa kwa kumpigia simu, tutaenda siku ya Ijumaa tukafungulie kwake Sabato.
Asante, pia ni wazo zuri. Wanadarasa, tuchukue lipi? Mimi nashauri kama mwenyekiti wenu tuchukue wazo la mama yetu hapa, tukamuone siku ya Ijumaa, tukafungulie Sabato pale. Kama ni simu tumuombe katibu wetu wa darasa, kwa sababu unazo namba zetu za simu, utampigia ukamwandae twende tukamuone. Asante, asante sana. Basi katibu, kama bado unaendelea, karibu.
Hapana mwenyekiti, hapo niko mwisho, maana nimesema majina, nimegundua kuna mtu mmoja tu ambaye hakuwepo na tumepata taarifa yake. Hivyo tujipange kwa ajili ya kwenda siku hiyo Ijumaa kumtembelea, na asikose hata mwanakosi mmoja, ili twende tukamuone nini kilichomfanya asiwepo kwa siku ya leo.
Asante. Basi nichukue fursa hii wanadarasa, nimkaribishe mratibu wetu wa uinjilisti wa darasa letu la mwanzo aweze kupatia taarifa kabla ana jambo la kusema. Karibu mratibu wetu wa uinjilisti, karibu.
Asante mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Shule ya Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Shule ya Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Napenda kuchukua taarifa za kikosi chetu cha mwanzo katika kipengele cha huduma yangu kwa Yesu. Nitaanza wenye lesoni, waliosoma lesoni zao kwa mpango, waliosoma Biblia kwa mpango, waliosoma kesha la asubuhi kwa mpango, Waliotembelea kwa kusudi la Injili, waliotoa msaada, walio idadi ya magazeti na vijuzuu vilivyotolewa. Kuna karatasi hapa tutajaza wale wenye msaada ambao umetolewa, utaandika jina lako, lakini pia utaandika kiasi cha msaada uliotolewa. Karibuni wanadarasa. Lakini pia wakati tunaendelea, tunapenda kuendelea kuongelea shule, kikosi chetu kimeweza kufungua darasa la shule, tawi moja la shule ya Sabato katika nyumba ya mwanakikosi wetu Majaliwa Shukurani. Tawi hilo lina jumla ya wanafunzi 6. Tawi hilo pia limeweza kufanikiwa kumwongoa mwanafunzi mmoja ambaye sio wa imani yetu, lakini ametuahidi Sabato inayokuja atashiriki na sisi ibada ya Sabato. Bwana ni mwema wanadarasa.
Wakati wote.
Mnasemaje wanadarasa? Lakini pia kwa wale ambao tunaendelea kushuhudia, wiki inayokuja tutaenda kushuhudia katika darasa letu lile la kule kwa mwanadarasa mwenzetu Majaliwa Shukurani iliyopo Chadema, na tutagawa vitabu na vijuzuu. Baada ya ibada tutakutana kwa ajili ya kuvichukua vitabu hivyo na vijuzuu. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana mratibu wetu wa uinjilisti, tunakushukuru sana kwa huduma yako ambayo umetuonyesha na kwa kutumia nafasi yako kuweza kupata mtu mmoja kwa ajili aliyejitoa kwa ajili ya kuungana nasi katika imani yetu. Wanadarasa mnasemaje?
Amina.
Asanteni sana. Basi nichukue fursa hii nimkaribishe mwazini wetu wa darasa, labda analo jambo la kusema. Karibu mwazini.
Asante mwenyekiti, na ningeomba Asante mwenyekiti, ningeomba kwanza nitoe taarifa ya mapato na matumizi kwa sababu robo yetu inaenda kuisha. Kama vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwa robo nzima, tulikuwa tumekusanya kiasi cha shilingi 100,000, lakini pia fedha ambayo imetumika shilingi 70,000 kwa ajili ya wahitaji ambao tulikubaliana kwenda kuwaona, na tulitumia kiasi cha shilingi 70,000, lakini shilingi 30,000 ndio imebaki. Na lakini nimekwisha kupata fedha ya watu wanne kwa ajili ya lesoni robo inayokuja. Kwa hiyo wale ambao hatujatoa pesa ya lesoni, kama tumekuja nayo, niombe mnipatie ili niweze kuwakilisha kwa mhazini. Lakini pia niulize wangapi tumetoa fedha kwa ajili ya sadaka ya kambi. Asante. Kwa wale ambao hatujatoa, basi baada ya darasa hili niombe muweze kunipatia ili niweze kuiwakilisha kwa mhazini wa kanisa. Lakini pia wangapi tumekuja na zaka na sadaka? Asante. Kwa hiyo pia napenda kuwatia moyo tuendelee kuwa waaminifu kama wanakikosi kumrudishia Mungu zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo ningependa kila mmoja nimgawie bahasha yake kwa ajili ya matoleo ya zaka na sadaka. Asante mwenyekiti.
Asante sana mwazini wetu wa darasa la mwanzo. Unapoendelea kugawa bahasha kwa matoleo hayo, tuendelee kujipima na kujiuliza tunaendelea kumtegemeza Mungu kwa zaka zetu, sadaka zetu. Barikiwe sana. Basi nimkaribishe pia mratibu wa mahusiano wa darasa letu la mwanzo, kama yupo aweze kusema kama ana jambo. Mratibu wetu wa darasa la mahusiano, nani mratibu wetu wa mahusiano, karibu wa darasa letu, karibu kama una jambo.
Asante mwenyekiti. Shule Sabato iliyo hai
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Takwenda kuwafanya
ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, na ninawashukuru wanadarasa kwa mahusiano ya karibu Kwa sababu Jumamosi iliyopita tulikutanika kwenye darasa na tukaenda kumtembelea mwanadarasa mwenzetu na tukajumuika chakula pamoja naye. Lakini tulipoenda katika ule mji tukakuta mtu mmoja ambaye sio wa imani yetu, tukampatia ujumbe unaotoka katika kitabu cha Zaburi 133 fungu la kwanza. Na huu ujumbe ulimfurahisha huyu mtu, akafurahia na akatamani siku nyingine tena tupate kuongea naye. Na ninawaomba wanadarasa, Jumamosi ijayo twende tena tukamkumbushe mwenzetu huyu aliyetuhitaji. Na ninapenda wanadarasa kwa siku ya leo niwakaribishe kwangu katika chakula cha leo cha mchana, tukishiriki pamoja na mume wangu pamoja na watoto wangu. Karibuni wanadarasa.
Anasemaje wanadarasa kwa mwaliko huo? Barikiwe sana mkuu wa mahusiano. Asante sana kwa ukaribisho huo mzuri wa kuandalia chakula. Asante sana na ni wazo zuri na Mungu akubariki sana. Jamani, kuna mwenzetu kama alivyosema mkuu wetu wa mahusiano kwamba anahitaji tukamuone tena na tukamtembelee. Mnashauri tufanye nini wanadarasa? Twende lini na au tufanye nini kwa huyu mwenzetu ambaye tulimpitia kwa wiki iliyopita tukaongea naye, na kwa fungu hilo ambalo mtumishi wa Mungu ameeleza tulilolitoa na akakubali kulipokea. Mnasemaje? Nani ana wazo hapo kwamba tufanye nini, tukamuone lini au tuongeze nini kwa huyu mtumishi? Karibuni wanadarasa. Karibu.
Asante. Mimi ningependa tu kusema kila ambacho ametuwakilisha, nafikiri kila mwanakikosi tufanye hivyo, lakini pia kwa chakula ambacho mwanakikosi ametukaribisha, hivyo tujenge tu umoja, asiwepo mmoja kuanza kukosa akaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo wote tushirikiane, twende tukafurahie.
Asante, asante sana. Basi nimkaribishe mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho wa darasa letu. Nimkaribishe mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho wa darasa letu. Karibu mama, una jambo la kusema?
Shule Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wiki hii amenipatia nafasi ya kuweza kuwatembelea washiriki wenzetu ambao walikuwa wamerudi nyuma. Tumekuwa tukiendesha mikutano kanisani kama vile meza ya Bwana, wamekuwa waonekani kwenye effort ya waonekani, lakini pia wakati mwingine hata siku za katikati ya maombi, siku za Jumatano nilivyowatembelea pale nyumbani, tuliweza kuimba nao nyimbo kama tatu mfululizo walizokuwa wanazifahamu huko nyuma, walifurahi sana, na nikawapatia pia zawadi ya kesha la asubuhi kwa ajili ya kudumisha maombi ya kila siku pamoja na kitabu cha wimbo. Na nilipofika pia niliweza kuwasisitiza kwamba waendelee kumtumainia Mungu, waje tujumuike pamoja nao. Lakini kulikuwa na changamoto, binti yao mmoja alisema ya kwamba amekuwa akipata wachumba wa imani nyingine tu. Sasa alikuwa hapendi kwenda nje na kanisa letu. Kwa hivyo akawa amekata tamaa, lakini nimemtia moyo, tukaomba nao. Lakini sana sana tumeahidi ya kwamba siku ya Jumatano waje wajiunge pamoja nasi na kanisa zima, tufunge na kuomba ili apate wachumba walio ndani ya imani yetu. Asante sana.
Asante sana mratibu wetu wa mambo ya kiroho wa darasa. Nikushukuru kwa taarifa yako. Sambamba na hivyo tumkaribishe pia mhamasishaji wa darasa letu anayehamasisha mambo mengi katika darasa letu. Karibu mhamasishaji wetu, kama una jambo la kusema kwa mambo ambayo tumeyapitia kwa wiki nzima hii. Asante, karibu.
Asante wenye vikosi, mmependeza sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Amina. Amina.
Kazi yenu ni nzuri sana, lakini cha muhimu sana nahitaji mwe wasomaji, wasomaji wa neno, ili kusudi tupeleke neno ulimwenguni, ili kusudi sasa watu waongolewe.
Amina.
Bila kusoma neno huwezi kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tuwe wasomaji, tuwe watu wa maombi, lakini washukuru wote, kila mmoja kwa kazi aliyoifanya. Cha muhimu sana ni maombi, ili kusudi kazi yetu iendelee. Lakini nimeona kuna vitu kama watu hawatoi msaada, kuna watu wasome lesoni zao, kuna watu hawajanunua lesoni. Niwaombe muhamasishe watu wapate kununua lesoni ili kusudi tupate kusoma maandiko matakatifu. Ujumbe wetu ni kwenda ulimwenguni. Barikiwe sana.
Asante sana mhamasishaji. Asante sana mhamasishaji. Jamani, mhamasishaji kama alivyosema ametukumbusha vizuri. Kuna watu hapa hatujanunua lesoni na wengine hatujasoma kabisa. Kipindi Mratibu wetu alipokuwa akijaribu kuuliza, tumeonyesha kwamba hatujafanya. Shida ni nini? Hebu tujaribu kidogo kuona hapo. Changamoto nini? Lesoni hatuifahamu au lesoni ni ngumu au ugumu uko wapi wa kutokuweza kuelewa, kutokununua lesoni? Naomba wanadarasa tupate wazo. Shida ni nini? Kwa nini wenzetu mmoja wetu kati yetu hapa hajanunua lesoni? Na nimewaangalia kama mwenyekiti wenu, nimeona kama watu watatu, ingawa sitawataja majina, lakini naamini tupate wazo. Shida ni nini? Karibuni. Karibu.
Mwenyekiti, mimi naona ya kwamba shida ya wanadarasa wengine kipaumbele wanaweka kwenye shughuli zao za maisha ya kila siku. Kwa hiyo anapokuwa amefanya kazi, anafuruliza, amekuja amechoka, lesoni pamoja na kwamba anayo amenunua, lakini anasema nimechoka, anaomba tu anaenda kulala. Hiyo pia ni mojawapo ya kufanya watu wasiweze kujifunza.
Asante. Wazo lingine? Karibu.
Mwenyekiti, mimi nadhani ni shauri tu kwamba sasa tutoke tukiwa na moto mwingine, tukanunue lesoni, lakini pia tuzisome. Tunapofanya kazi zetu za kifamilia kwa ajili ya manufaa ya familia zetu na kwa ajili ya manufaa ya kanisa, tunahitaji tutenge muda angalau wa nusu saa kupitia maandiko, angalau kurejesha maisha yako ya kiroho, kuyafanya kuwa ya hali ya juu zaidi. Na ili tuweze kusonga mbele lazima tuwe wasomaji wa neno.
Amina.
Asante. Naona bado tunazo dakika zetu katika kipindi chetu, katika mahojiano yetu haya. Labda kuna mtu, kuna mkurugenzi yoyote au mratibu yoyote amesahau jambo, bado tunazo dakika 10, 7 tumebakiza hapo kabla hatujaingia kwenye lesoni. Kuna mtu amesahau jambo au kitu gani tukiboreshe katika darasa letu? Karibu. Nani ana wazo hapo kwenye darasa letu kabla hatujaruhusu mwalimu wetu wa darasa kusimamia? Hizi dakika zetu 25 bado kuna dakika 7. Ili turuhusu dakika 20 za lesoni ziweze kuendelea. Karibu. Kuna mtu ana jambo? Asante. Karibu mkurugenzi, mratibu.
Nashukuru mwenyekiti. Boresho langu liko kwa sehemu ile tunapokuwa tukikutana na watu tusiowajua na au watu wa nje wa tofauti na imani zetu, tunatakiwa tuwaombee. Cha kwanza tuwaombee. Tunapokuwa tukijifunza nao tuwaombee, tujenge mahusiano nao, tuwe na urafiki nao, tuwaulize ili kusudi tuwasogeze wawe karibu pamoja na sisi.
Mimi nina wazo tu kwa kuna unaona Jack kuna jambo. Karibu.
Kama mratibu wa uinjilisti ambaye anashughulika pia na watu wa imani wa nje ya imani yetu, napenda kutoa shauri hili kwa wanadarasa, wanakikosi wenzetu, kwamba watu ambao tunakuwa nao ambao tunahitaji tuwaongoe, kwanza tuwafanye kuwa marafiki kama alivyosema mratibu hapa. Lakini kitu kingine, tuwatie moyo, tujue namna wanashughulikaje na changamoto zao, tuzifahamu changamoto zao, mahitaji yao, lakini pia tujitahidi kuwasaidia. Alafu baada ya hapo pia ninapenda kuongeza kama una dada wa kazi nyumbani, kama mratibu wa uinjilisti wa watu wa nje ya imani yetu, na dada wa kazi nyumbani ama jirani ama ndugu ambaye ni nje ya imani yetu, tafadhali tunakuomba ulete jina ili mratibu wa uinjilisti aweze kuiwakilisha kwa kiongozi wa mkurugenzi wa shule ya Sabato uinjilisti, ili tuweze kuwapatia masomo yao na tuweze kuwasaidia waweze kuingia katika imani yetu.
Asante. Basi kulingana na muda huo nipende kusema kwamba tunayo matangazo ambayo tumepewa. Tumepewa matangazo kwa ajili ya kufanyia kazi katika darasa letu na mkurugenzi wa shule Sabato. Tangazo la kwanza, tumependekezwa sisi darasa letu la mwanzo Sabato ijayo kuhudumu katika shule Sabato. Mnasemaje wana darasa?
Amina.
Tumependekezwa, ni bahati ya pekee, madarasa yako mengi lakini wametuona, mkurugenzi ametuona ni vyema sisi tuhudumu. Basi nitawagawia masomo na tujiandae na kufanya vizuri. Sababu na hivyo, tangazo lingine, wazee wa kanisa walipita kwenye darasa hiyo wakahamasisha sadaka ya ujenzi wa kanisa, wakatuhimiza kwamba kwenye madarasa yetu tuhimizane. Jamani, najua kila mtu ana taarifa ya jengo letu tunavyoendelea la kanisa. Niombe tujitahidi sana tuweze, wametusihi sana tujitahidi sana wanadarasa tutoe fedha kwa ajili ya maendeleo ya jengo letu la kanisa. Mnasemaje?
Amen.
Kuna mtu amesahau kwamba yeye anahusika upande gani wa sadaka yake ya ujenzi wa kanisa? Ukimya wenu unaashiria kwamba mnatambua.
Basi sambamba na hivyo, ni washukuru kwa mjadala na maelekezo yote mliotupatia. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwalimu wetu wa darasa hili atuongoze na tusomee katika lesoni kwa yale ambayo tunaweza kujifunza. Karibu mwalimu.
Asante wana kikosi shule Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Hakika tunapaswa kwenda ili tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na ninavyotazama kwa kweli furaha ipo ndani ya mioyo ya wanakikosi hiki cha darasa la mwanzo. Kwa kweli kazi tunayofanya ni kubwa, lakini bado tunahitaji neema ya Yesu ili tufanye zaidi ya hapo.
Amina.
Katika lesoni yetu ya pumziko katika Kristo tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali, lakini hatimaye leo tuko katika somo la 8. Juma hii tumekuwa tukijifunza katika somo la 8. Somo la 8. Lakini juma lililopita tulikuwa somo la 7. Na ndio maana mhamasishaji wetu amekazia sehemu ya kwamba tunapaswa kutoa pesa ya lesoni. Watu watatu bado tuko chini. Kwa hiyo tunapaswa kutoa pesa ya lesoni ili tujiandae mapema na robo ijayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tuko katika somo la 8. Na somo lile la 7 lilikuwa linasema pumziko, mahusiano, uponyaji. Pumziko, mahusiano, uponyaji. Tukapata habari njema sana kuhusiana na kisa cha Yusufu pamoja na familia yake. Ni familia ambayo ilionekana kwa Yusufu kuwa na changamoto, lakini kumbe penye changamoto kuna nafasi. Yusufu anaonekana kuwa mtu mkubwa, na hatimaye Yusufu anarejesha tumaini katika familia yake. Lakini somo letu la 8 sasa, somo la 8 ni somo zuri sana madarasa.
Amina.
Ni somo zuri.
Amina.
Linasema huru kupumzika, huru kupumzika.
Amina.
Yaani mimi ninavyofahamu kila mmoja anatamani kuwa huru na kila mmoja anatamani kupumzika.
Amina.
Anatamani kupumzika. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 27 mstari wa kwanza kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ikawa ni swali, nimwogope nani? Kama Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Lakini anaendelea kwa kusema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Kumbe wanadarasa, tunapaswa kumtumikia Mungu, hatupaswi kumwogopa mtu yoyote.
Amen.
Na tunapokuwa tukihitaji uhuru na pumziko, tunapaswa kutumika pasipo kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu Bwana ni nuru na wokovu wetu.
Yeah.
Na ndio maana tumejifunza mambo mengi sana kupitia somo letu hili, ya kwamba tunapaswa kupata pumziko katika nyakati tofauti tofauti, tukiwa katika hali ngumu, katika hali njema hizo, lakini tunapaswa kupata pumziko la kimwili na la kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumejifunza mambo mengi, tukaona kuna huyu bwana ambaye alikuwa amepoza kwa muda mrefu, muda wa kitambo, lakini jamaa ndugu walikuwa wakimpita kwa namna nyingine, lakini jamaa wanne ambao wanachukua nafasi zao na kwenda kumchukua na kumpeleka kwa Yesu. Kwani Yesu aliwaita watu waende kupona? Aliwaita wanakikosi?
Hapana.
Kwa nini wanampeleka? Swali. Karibu wanadarasa.
Asante mwalimu, nipende kusema kwamba kwa nini wanampeleka ni ile upendo wanao ndani ya moyo wao, ndio maana wanakubali kumpeleka. Wameuiwa, wanaona mtu huyu anateseka, wala wanaangalia uponyaji huko wapi, wanajua ni kwa Bwana, wanalazimika kumpeleka. Ni upendo wanaoonyesha kwa huyu mtu. Asante.
Asante sana, ni upendo, ni upendo. Wanakikosi, karibu hapo.
Wanampeleka kwa sababu niseme kwamba tayari walikuwa wameshagundua kwamba uponyaji unapatikana kwa Kristo peke yake, na huyu mtu hawezi kupata pumziko popote ila isipokuwa kwa Yesu. Kwa hiyo walikuwa wameshasikia habari zake kuhusu Yesu na walikuwa na imani, ndio maana wakashikamana wote wanne kumsaidia ili kuhakikisha anapata pumziko na yeye anakuwa na amani. Asante.
Kwani nikiwa katika magonjwa pumziko ndipo linapopatikana? Na wakati ninapokuwa siugui pumziko halipatikani?
Pumziko lina pande mbili. Pumziko lina pande ya kwanza ni pumziko la kiroho, lakini pia pumziko la kimwili. Wakati ukiwa una magonjwa, huenda ikawa ni pumziko la kiroho na la kimwili kwa pamoja, ama ni pumziko la kimwili kwa sababu una magonjwa, unawaza utaponaje, vipimo vikoje, hivyo una hofu kuhusiana na hali yako ya kiafya. Lakini pia umeongelea mwalimu kwamba kama tukiwa hatuumwi, je, hakuna pumziko? Pumziko linaweza lisiwepo kuhusiana na mahusiano yako wewe na Mungu yakiwa hafifu, hauwezi kuwa na pumziko kwa sababu hauwezi kumfuata, hauwezi sasa kuwa na mahusiano naye na kujenga naye mahusiano. Kwa maana neno linasema kwamba Mungu huwapa wote thawabu wale wamtafutao, lakini tuende kwake kwa imani. Lakini kama hatuna imani na tunaendelea kuishi japokuwa hatuumwi, lakini hatumtafuti na hatuna mahusiano naye mazuri, lazima ukose pumziko na uwe na mifadhaiko na huzuni. Asante mwalimu.
Asante. Yote yanahitajika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wengine tumeelewaje kuhusiana na lesoni yetu huru kupumzika? Karibu mkuu wa mahusiano.
Nilivyoelewa katika mwongozo wa wiki hii, tunaona ya kwamba Yesu kipindi anamponya huyu mwenye kupooza hakwenda moja kwa moja akamwambia tu kwamba kwa vile umepooza basi inuka umepona. Hapana, alitafuta kiini kilichofanya augue, na kiini kile inaonekana ni dhambi. Dhambi ndizo zilimfanya aweze kuugua ule ugonjwa wake. Kwa hiyo ndio maana alisema kwamba dhambi umesamehewa nini? Dhambi zako. Mara nyingi Yesu alikuwa anaanza kutafuta kile kiini, anatibu kiini cha tatizo badala ya kutibu dalili au ule ugonjwa uliokuwa unaonekana. Kwa hiyo japokuwa watu wengi walisema mbona huyu anasamehe dhambi ni nani? Lakini Yesu alijua ya kwamba dhambi ndizo zilizosababisha ugonjwa, dhambi ndizo zinasababisha nini? Kifo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na afya njema, sharti tutibiwe mambo makuu mawili: kiini cha ugonjwa ambacho ni dhambi, tuachane nazo, na ndipo tupone kimwili. Ni sawa tukileta katika hali yetu leo, wengi wetu pia tumekuwa tukijisahau kutibu viini. Kwa mfano, labda mtu ameunguliwa nyumba, baadaye ya kufika azime moto ili aone kwamba ni vitu gani aokoe vile vitu na wale waliomo, yeye anafika akifika akianza kuuliza nani aliyeunguza nyumba? Jamani, utakuwa umemsaidia yule mtu?
Pana.
Nani aliyeunguza nyumba? Huu moto nani aliwasha? Hivi ukifanya hivyo si vile vitu vitaendelea kuteketea.
Ndio.
Lakini cha kwanza tunatafuta kiini, kuzima moto. Nani aliunguza nyumba inakuwa namba ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo ndivyo Yesu alivyofanya, na sisi leo tunaposaidia watu tuwasaidie kwa nini ameugua, na kisha wamfuate Yesu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni hii kwamba kumbe yeye anayetuweka huru bado anaendelea kutuweka huru na kutuweka katika pumziko. Mwanadarasa, karibu.
Asante mwalimu. Mimi kwa juma zima hili kwa kuisoma ile lesoni nimegundua mambo manne ambayo yamenifundisha, lakini pia ningeliomba nitaje mambo mawili kwanza. Kwanza tumeona kwamba dhambi ndiyo imesababisha kuwepo na magonjwa duniani. Hicho ndicho kimenifunza. Lakini nikagundua ya kwamba wakati mwingine watu wengi tumepatwa magonjwa kwa sababu ya chaguzi zetu mbaya za mtindo wa maisha. Hivyo nikajifunza kwamba kwa hiyo kadiri tutakavyo kuwa na chaguzi chanya au chaguzi sahihi za mtindo wa maisha, ndivyo tutakuwa na uhakika wa kupata afya bora ambayo inapatikana na inatolewa kwa Kristo. Lakini jambo la pili nilichojifunza kwa huyu mtu aliyekuwa amepoza, anafika kwa Yesu. Yesu anagundua kiini cha huyu mtu kwamba huyu mtu ameugua kwa sababu ya dhambi. Na ukisoma kile kitabu cha huduma ya uponyaji kinasema kwamba yule mtu alikuwa na hatia ndani ya moyo wake. Kwa hiyo shauku yake alitamani kusikia neno umesamehewa.
Kwa hiyo huenda angesikia umesamehewa, angelikuwa na amani katika moyo wake. Na ndicho alichokifanya Yesu, akashughulikia kwanza kiini, kuhakikisha huyu mtu ameponywa kiroho, na akisha kuponywa kiroho, kimwili pia atafanyeje? Atapona. Maana Yesu kama angelimponya tu kimwili, kwamba kufika sasa akamgusa akapona, bado yule mtu angekuwa hajapona sawa sawa. Maana angelipona, lakini chanzo cha huo ugonjwa kingeendelea kumsumbua ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Yesu anashughulika kwanza na kiini, kutuponya kiroho, ambayo ni dhambi inayosababisha tupate nini? Magonjwa. Baadaye tunapona kimwili. Asante mwalimu.
Asante kwa mchango mzuri. Basi karibu mwanadarasa hapa.
Asante. Kwa kitu ambacho mimi nimejifunza katika lesoni hii ni umoja na ushirikiano. Umoja na ushirikiano pia unaleta pumziko, unaleta uhuru katika pumziko. Tunaona hata hawa watu wanne walivyoshirikiana kumbeba yule mgonjwa na kumpeleka kwa Yesu. Kilichotokea pale ni yule mtu kupata pumziko katika ugonjwa wake akapona. Kwa hiyo alipata pumziko kupitia umoja na ushirikiano. Kwa hiyo nimejifunza umoja na ushirikiano pia unaleta pumziko takatifu. Asante mwalimu.
Asante. Umoja na ushirikiano. Umoja na ushirikiano unaleta pumziko katika nini? Kristo. Karibu.
Mwalimu, mimi nina swali.
Una swali? Karibu.
Na swali langu limejengwa katika ukurasa wa 91. Nalo linasema, tunawezaje kupata utulivu na amani hata wakati maombi yetu kwa ajili ya uponyaji hayajibiwi angalau sasa? Naomba unipatie jibu.
Wanadarasa, tunawezaje kupata utulivu na amani hata wakati maombi yetu kwa ajili ya uponyaji hayajajibiwa angalau sasa, kabla hatujapata majibu? Tunawezaje kupata utulivu na amani? Karibu Jacqueline.
Kitu kikubwa ambacho wanadarasa tunatakiwa kukizingatia ni kwamba ukiomba Mungu anakusikia na anakujibu. Amini hivyo naendelea kuishi hivyo, maana neno linasema kila mwendeaye aamini kwamba huwapa watu thawabu wamtafutao. Kwa hiyo wakati tunamuomba tuamini kwamba yeye anajibu, na tuepuke kuweka wasiwasi, kuwaza, lakini tuendelee kuwa na imani kwamba yeye anatujibu maombi yetu. Tuendelee kuomba bila kukoma na Mungu atayajibu, na tuwe na tumaini. Asante mwalimu.
Asante Jacqueline kwa majibu mazuri yenye kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naamini wanadarasa mnaotutazama tuko pamoja nanyi na mmekuwa mkitusikiliza vizuri sana. Nasi tumesoma lesoni kwa uzuri kwa wale ambao tuna lesoni. Lakini ninakuja kwenu sasa kwa haya machache ambao wanadarasa wamezungumzia na wamechangia. Sasa ninakuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Shule Sabato iliyo hai.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Najua nimeamua nisimame kuangalia nyinyi kwa sababu sijaona mmenipa ushirikiano. Shule Sabato iliyo hai.
Kuwafanya kuwa wanafunzi.
Kwa nini ni huru kupumzika kwenu? Kwa nini ni huru kupumzika? Nyosha mkono, maiki itakufikia. Kwa nini ni huru kupumzika? Naomba tusikilize. Wakati
Unajua hapa kuna vitu viwili. Uhuru ni kwamba ni kama umefungwa. Pumziko sasa unatoka katika hali halisi ya ufungwa, umefunguliwa na kisha unakuwa huru, unafurahi katika uhuru ulioupokea.
Kama yule bwana aliyekuwa amepooza. Tunaona kwamba hapa huyu bwana panapatikana kikosi cha watu wangapi? Wanne. Ili kusudi mwili wa Kristo ujengwe, lazima karama zote zitumike ndani ya kanisa. Huyu mgonjwa asingeweza kusimama yeye kama yeye, alipata sapoti kama wanakikundi mlivyokaa, wanadarasa wakafanya mbinu na juhudi, wakambeba katika hali ya ufungwa wake. Mwili ni dhaifu, roho i radhi. Alikuwa na mzigo wa kusamehewa dhambi apate uhuru, na sasa anapata nafasi ya kuweza kusaidiwa na wale wanakikosi. Wanaunda mbinu, wanapanda juu na kisha wanamteremsha. Walipomteremsha akapata amani. Alipoambiwa amesamehewa dhambi akawa huru, na kisha akasema jina la Bwana liinuliwe.
Asante. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kabisa tu mic, kabisa mic. Unamaanisha kwamba kipindi Elia anapata changamoto kubwa sana na anashuhudia wale manabii wakiuawa mbele ya macho yake, na yeye yawezekana akishuhudia kabisa. Kwa nini nabii Elia anakimbia? Hakuwa na ushirikiano. Kuna mkono pale kwa kijana.
Wakati tunafanya kazi ya Bwana, mbingu ziko pamoja nasi.
Amen.
Ila sasa tunasahau kwamba ni nani ambaye tuko naye. Elia hakujua kwamba Mungu yuko pamoja naye hata huko anakokwenda. Na ndiyo maana wakati anakwenda akapumzika kwenye yule mti, ndipo alikuja malaika akamuuliza, unafanya nini hapa? Unaona? Kwa hiyo wakati fulani tunapokuwa ndani ya Kristo tunapitia changamoto nyingi sana, ziwe za kiroho, za kijamii, za kiuchumi, lakini tutambue ya kwamba hatuko peke yetu, bali tuko pamoja na Mungu. Na hata kama unaona kwamba uko peke yako, lakini kumbuka kwamba mbingu ziko pamoja nao. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu, tuamini kabisa Mungu yuko pamoja nasi. Na ndiyo maana Mungu anakuja kumtia moyo nabii Elia. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mapito magumu, hakikisha wewe maombi yako yawe ni ya imani kwa kumtegemea nani? Hata kama ukiwa katika wakati mgumu. Jamani, muda wetu umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mchungaji.
Wapendwa, tusikilizane. Tusiwe mabingwa lesoni kusoma tu. Wakati huo tuna matatizo. Unajua sisi hatuko huru, tuna magonjwa. Na magonjwa haya yanatakiwa yaponywe. Na halafu tuko vifungoni. Unapoacha kwenda kupatana na ndugu yako, unajua uko kifungoni. Unapokataa kupatana na ndugu yako kwa jambo lolote lile, ni kifungo kikubwa sana. Pamoja na unajiita Mkristo, huo ni uongo, sio Ukristo hauko hivyo. Kristo ni kupatana na ndugu yako, hata kama amekutenda jambo lolote baya, mwachie Mungu ndiye mhukumu. Kwa nini wewe uhukumu? Wewe ni nani? Umekuwa Mungu? Kwa hiyo ni ufungwa huo. Sasa unapotembelewa na wanakikosi, unajua mtu akikuijia ni mwanakikosi. Sasa mwanakikosi anapokuijia ili kusudi akusaidie kuonyesha njia ya kwenda kumaliza tatizo ni kwa Yesu, unakataa. Kwa hiyo ina maana kwamba unataka ukatalie mwenye ufungwa, uendelee kuwa mfungwa. Na kuna watu humu ndani ya kanisa tunaendelea kuwa wafungwa, hatujawa huru, tu watumwa, tumefungwa. Unaona, hata ugonjwa ule wanakikosi wanapotaka kupeleka kupandisha juu ya dari ili uende paka kwa Kristo, watakupandishaje kwenye dari wakati hujawa tayari kwenda kwa Kristo ili ufunguliwe upandishwe ndani ya dari kutana na Kristo? Kwa tufanye masahisho.
Shule Sabato.
Huko mnaniangusha. Shule Sabato.
Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tunapaswa kumtegemea Mungu, na kama vile alivyochangia mchungaji, tuna mambo mengi, hivyo tunapaswa kupatana sisi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kama umefuatia vizuri lesoni, wale watu wanne walikuwa ni wana kikosi, wanamchukua mwenzao na kumpeleka wapi? Kwenye huduma. Bwana asifiwe. Tusimame, tusimame, tusimame. Hii kengele.
Basi mwalimu, kabla hatujaomba tuweze kufahamiana. Jamani, niseme hivi kwa hili tumemaliza dakika 26. Nilitangaza dakika nikiwa namaanisha kwamba shule Sabato inaanza ile ya lesoni inatumia dakika ngapi? 45. Hapa tulikuwa tunajifunza, ingawa tumepitiliza kwa ratiba yako mkurugenzi, tusamehe. Ila tulikuwa tunajifunza kuona zile dakika 25 zinafanya nini, dakika 20 za lesoni. Sio kwamba eti kuja hapa ndio tuanze kuchambua. Unasoma nyumbani, unakuja hapa kile ulichokielewa ndicho unachomalizia kwa dakika ngapi wapendwa? 20. Ndicho tunaweza kujifunza. Kwa hiyo tumetumia hizo dakika 26 ndio tumemaliza za dakika 26 kwa dakika hizo. Mimi naitwa mwenyekiti wa darasa hili la mwanzo, lakini kwa jina naitwa Majaliwa Shukrani. Anayefuata.
Kwa majina naitwa Rosemary Mwita, ni katibu wa kikosi hiki cha mwanzo.
Kwa majina naitwa Shadrack Samuel, mwalimu wa kikosi cha mwanzo.
Jina langu naitwa Naomi Timothy, mratibu wa familia.
Juma Abeli kama mhazini wa darasa hili la mwanzo.
Witness Charles ni mratibu wa mahusiano.
Naitwa Jacqueline Petro, ni mratibu wa uinjilisti katika kikosi cha mwanzo.
Kwa majina naitwa Erika Polinari, ni mhamasishaji wa darasa hili.
Asante, kwa sababu wote wale wanane wote ni viongozi. Amina. Maana hakuna atakayekosa hata mmoja kwenye darasa. Asante. Basi tuombe. Baada ya ombi atakuja mchungaji Fue kwa jambo la kuendelea. Asante, tuombe. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa programu hii ya lesoni. Tumejifunza ukuu wako, endelea kutufanya kuwa wanafunzi na tukawalike wengine kwa ajili ya kazi yako. Ndivyo tunavyoomba katika Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.